Ya hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu TV. Ni somo letu la ufugaji kila siku. Tunarusha kila siku kwako wewe mpendwa mfugaji, kwako wewe rafiki yetu mfugaji, kwako wewe mwanafunzi wetu. Kama ndio mara yako ya kwanza kuona video zetu, usisahau kusubscribe, like, weka comment hapo, uliza swali tuweze kukusaidia nini changamoto ambayo inakusibu katika ufugaji. Leo tumekuja kumfungia cage mfugaji mwenzetu, mwanafunzi wetu mitaa ya Morogoro, Mkundi kwa Lung'awa. Tumefunga cage ya kuku 300. Ukinunua cage kwetu pia tutakupatia na huduma ya kufungia na mambo mengine mengi kama ushauri. Huyu mtu alikuwa ashafuga kuku kama unavyoona hapo chini, ni kuku ambao wana miezi 3 tayari na wako tayari kabisa kuingia kwenye cage. Cage hii ni cage ya kisasa kabisa, ni cage isiyoshika kutu, tutakupa cage ikiwa complete. Automatic drinker, automatic feeder kwa bei nafuu sana. Hakuna kama Mwalimu Enterprises. Hapa ni Mwalimu Kuku TV. Tunakuletea masomo kila siku. Pia usisahau kushare, comment, like, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuona video kila tunapotuma. Kwa mitandao ya kijamii tunapatikana at Mwalimu Enterprises, hapo ni Instagram na Facebook na Twitter ni Mwalimu Enterprises. YouTube ni Mwalimu Kuku TV. Wewe unasubiri nini sasa? Ungana nasi sasa hivi, anza kufuga na Mwalimu ili upate manufaa makubwa sana. Kuna vifaa vya aina tofauti tofauti vya ufugaji kama unavyoona cage, tuna machine kwa ajili ya kutengeneza chakula, kutengeneza punje punje, kuchanganya chakula na kusaga chakula, bila kusahau incubator za kutotoleshea mayai. Ongeza thamani ya ufugaji wako sasa kwa kutumia vifaa vya ufugaji vya kisasa zaidi kama incubator. Ukiwa na incubator yako una uwezo wa kuongeza thamani ya ufugaji wako. Unaachana na masuala ya kuuza mayai, lile yai unalibadilisha kuwa kifaranga. End of the day tunaingia sokoni. Kumbuka, ukinunua incubator kwetu, soko la vifaranga tunakusaidia kutafuta sisi wenyewe. Kwa wateja wa kwanza, wewe mfugaji ni sisi. Usihangaike sana kutafuta soko. Mwalimu Enterprises ndio soko lako. Mambo yote ni rahisi rahisi sana. Pia usisite kununua hata mashine ya kuchanganya chakula, kwa sababu sio lazima uwe na kuku wengi. Unaweza kuwa na kuku wachache ukanunua mashine ya kutengeneza chakula wewe mwenyewe, mashine ndogo at least ya kilo 100, zipo kuanzia kilo 100, kilo 200, kilo 300 mpaka tani 1. Wewe mfugaji mdogo, wewe mfugaji mkubwa, suluhisho la changamoto za ufugaji ni Mwalimu Enterprises pekee. Kumbuka masomo haya yanaruka kila siku kwenye chaneli yetu ya Mwalimu Kuku TV. Ukiona sehemu nyingine sio Mwalimu Kuku Enterprises. Karibuni sana. Tunawakaribisha wateja wetu wa Dar es Salaam, tunapatikana Goba, na wateja wetu wa Morogoro tunapatikana Kola. Tupo pamoja sana. Fika ofisini ushauriwe, fika ofisini kuweka oda zako za vifaranga, mashine na vitu vinginevyo. Kumbuka huduma yoyote utakayopata Mwalimu Enterprises kuna ofa kubwa sana ambayo sehemu nyingine huwezi kuipata. Na cage za kisasa kama hizi ni Mwalimu Enterprises pekee, hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana. Bila kusahau ni bei nafuu sana. Huduma ya kufungiwa inapatikana. Jinsi ya kuweka kuku kwenye banda lako, kila chumba kimoja kinaingia kuku wanne. Kwa unachokifanya mlango na ukiwa close unakuwa uko hivi, si ndivyo? Unachokifanya open ni hii, unapandisha juu, unaweka kuku wako wanne uko hivi, namna zinazotofautiana ni hivyo tu, open close. Endapo labda bahati mbaya mtoto akachezea ukakuta mlango umetoka labda hivi, mlango haupo, si ndivyo? Hivi ukitaka kuweka unapitisha kwanza hii hivi ndani, unapitisha hapa hivi, unaona? Ukipitisha hapa unatoa kuanzia, unatoa upande moja moja hivi, unamalizia huko, tayari unawasha simu wako. Kuweka chakula ni kama kawaida tu, una chombo chako cha labda ndoo na labda bakuli, sijui nini chochote, unachota kwenye ndoo yako na inategemea sana kipimo kuku wenu anakula kiasi gani kwa huo. Kwa kama anakula labda kilo 10, unaangalia jinsi gani utaiadjust ile kilo 10 itoshee vyombo vyote, ndivyo? Na maji ni kama kawaida tu, unachanganya maji yako labda kwenye ndoo ya lita 20 au ya lita 40. Ukishamaliza kuchanganya, Unaweka huku huku na huku. Hii haishushi chini, inabaki hapo hapo. Endapo ikichafuka, unahitaji kufanya usafi sasa. Unahitaji kufanya usafi wa labda ndoo zako na pipe. Unataka ukifanya utaweka maji masafi huku ndani, utasafisha vizuri. Ukishasafisha, kuna nani hapa, kuna stopa hii hapa kwa ndani unaichomoa. Ukiichomoa inaruhusu maji kufanyaje? Ya. Na pia
Kwa hiyo atatoka kwenye ndoo moja kwenda nyingine au anatoka anaingia kwenye pipe.
sasa unaweza wewe utakavyoamua tu. Ukitaka ingia kwenye pipe bila changamoto, ukiingiza kwenye pipe kuna mengine atabaki huko ndani. Unachokifanya, ukitaka kusafisha na pipe pamoja, kule mwisho kuna stopa zinachomoka. Kwa hiyo unaweka maji ya kutosha huku, maji safi, unasafisha kama na sabuni. Baada ya hapo unachomoa zile stopa kule, maji yanatoka, labda unakinga ndoo kule, maji yanatoka. Unakuwa umeshafanya usafi kwenye nini? Kwenye pipe zako. Hizi hapa nipo ni hazifanyiwi usafi mara kwa mara. Unaweza kukata miezi 5 hazijafanyiwa usafi. Sana nzi tu ndio huwa inasababisha usafishe, kwa sababu huwa analeta weusi weusi huku nini. Kwa hiyo utakuwa unafuta tu labda vumbi nini, ukapunguzia nini hata uwezekano wa kupata nini mafua. Banda liwe safi, lisiwe na haya maranda haya yanasababisha pia mafua, na pia maji yakimwagika bandani, banda lisafishwe, au sehemu ambayo maji yanamwagika pasafishwe eneo lile. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu, mambo ni yale yale, hakuna kitu cha ajabu. Ehe, kama unahitaji kuweka maji weka, afu uone maji jinsi gani yanavyopita kwenye pipe.
Huu urefu. Na alivyo mrefu.
Weka hata hapa. Hapo ufiki.
Naomba ndoo hiyo. Ndoo gani?
Kwa kama kwa baadaye uchumi utaruhusu, nitaweka tenki nje.
Eh, na connect
Na connect tu hapo kwenye hizo pipe, moja moja hapo, moja hapo, moja hapo hivi. Inakuwa ni rahisi, hamna haja ya kuongeza ongeza maji huku ndani.
Sasa najua si anatakiwa yana vitamini
Vitamini kuna kitu kimoja kinaitwa regulator. Maji yanapotoka kwenye tenki, labda hiyo regulator inafungwa hapa, maji yanapitia hapo kwenye regulator, alafu baada hapo ndio yanaingia huku. Kwa hiyo vitamini inawekwa kwenye regulator.
Nakuelewa.
Au kama ni lita 1000 unanunua vitamini labda ya mtoto au nini au egg booster yoyote, ukichanganya kwenye yale maji lita 1000, yani vile vile, yani haina tofauti. So ndio hivyo. Nimekuja hapa kukutembelea, nimekuja kufungia cage. Kwa kama unahitaji hata mimi nianze kukamata kuku niweke huko kwenye banda naweza tu. Ni wewe tu unanituma. Ah, unanituma yani.
Ofa ya mteja.
Unanituma kwamba mwalimu niwekee kuku kwenye banda langu.
Ofa.
Ofa gani tena?
Weka kuku kwenye banda.
Ah, ofa tena aje? Ofa ni mimi kuja, nimeacha gharama kuja huku ndo ofa. Ofa sio kuja hapa kuweka kuku.
Kwa hiyo ukikamata kuku hapa yaani anakaa naanza
Sasa hivyo ni kwamba huduma ya kukamata kuku kuweka huku unafanya pia. Wewe nitume tu.
Takamata wenyewe. Hela ngumu, bado hawajaanza kurejesha hela hawa. Yaani hapa bado hela haijarejea.
Bado mwezi mmoja kidogo tu.
Eh.
Sasa.
Hiyo ni ya kati au ya chini?
Ya chini. Bado hajafika? Ah, ipo. Kuna mtu hajakaa kweli. Leta ile price ya jamaa. Inatoka?
Bado hajafika. Eh, amefika.
Hiyo. Wewe mfugaji, najua unajiuliza maswali mengi sana. Ni kwa nini ufugie kwenye cage? Faida ya kufugia kwenye cage ina faida kubwa sana ambayo ni zaidi ya nusu kwa nusu ya mtu ambaye anafugia chini. Ukifugia chini, mapato yako ni nusu ya mtu anayefugia kwenye cage kwa sababu moja tu. Sababu ya kwanza, kuku wako watakula mayai. Sababu ya pili, utatibu magonjwa kila siku. Kumbuka, kipindi kuku wako anaugua, Uzalishaji unakuwa uko chini. Fugia kwenye cage sasa uepukane, cha kwanza, na magonjwa yanayojirudia mara kwa mara. Cha pili, utafuga kuku wengi sana katika eneo dogo. Cha tatu na kingine cha mwisho na muhimu ni kuku wako hawatakula mayai. Kwa sababu gani hawali mayai? Kuku wako wanakaa katika eneo dogo hili ambapo kuku wako watakaa huku ndani. Wakikaa huku ndani ni kwamba kila anapotaga yai linatembea na kuja kukaa hapa mbele. Kwa hiyo kuku wako anakuwa ana access ya kulifikia yai alilotaga. Usalama ni mkubwa sana wa mayai unaozalisha. Ni tofauti sana na kufugia chini, kwa sababu kuku wanavyoona mayai kila mara inawapelekea sana na inaweza kuwa sababu kubwa ya kuku wako kula mayai. Hii huenda ikawa ni tabia ya kuku, huenda ikawa ni mapungufu ya madini mwilini, ila ukiwa na cage mambo yote hayo utayadhibiti. Kuku akitagia kwenye kona ni rahisi sana kula mayai, akikimbia kidogo ni rahisi, ngumu sana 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 kula mayai. Mwalimu Enterprises tutakusimamia kwa kila hatua ya ufugaji wako hadi ufanikiwe. Tupo bega kwa bega. Karibuni sana.